Hapa kuna maswali yamejirudia rudia sana. Moja kati ya swali ambayo yamejirudia, balozi, wewe kabla ya kuwa balozi umewahi kuwa mwanaharakati, umewahi kuzungumza masuala ya katiba hadharani, na hivi karibuni Rais wa Tanzania ameweka wazi kwamba mchakato wa katiba unaweza kuwa unaanza kwenye process za mwanzo, akatangaza na kuunda kamati ndogo ya kuanza kushughulika na ile, kuangalia kama tuanzie wapi, tufanye nini. Teki yako wewe kama mwanasiasa, kama mtu ambaye umeshawahi kuzungumzia hili kwenye harakati zako, unaona tuko wapi kwenye swala la katiba?
Kwanza mimi sikuwa mwanaharakati, nilikuwa mdau wa maendeleo. Mimi sikubaliani sana na neno mwanaharakati, kwa sababu mwanaharakati ni mtu asiyekuwa na sauti ya kubadilisha mambo.
Mwanaharakati.
Mimi maisha yangu yote nilipokuwa na kero niliweza kwenda kumuona mhusika na jambo likabadilika. Mwanaharakati ni yule anaandamana, anapiga madebe nje huku, lakini hawezi kuingia ndani. Kwa hiyo gundua mimi hiyo fursa nilikuwa nayo tangu mwanzoni. Kuhusu sasa katiba, swali hili nataka nisilijibu mpaka wakati utakapokuwa umefika. Nitatumia haki yangu kuweka mawazo yangu hadharani.
Haya. Una neno? Malizia. Maki kama nataka kuuliwa. Uliza kitu.
Lakini Mheshimiwa Balozi, hii ni mbali kabisa na nafasi yako ambayo sasa hii ni mbali na nafasi yako ya ubalozi.
Ndiyo.
Siasa pia zimekuwa zikibadilika. Kwa bahati wewe umekiri kwamba umefanya kazi katika serikali za aina tofauti tofauti, kwa Mkapa, kwa Jakaya Kikwete, kwa hayati Magufuli na kwa serikali ya Rais Samia ambayo mwezi wa tatu tunaelekea kutimia kwa miaka yake miwili akiwa madarakani. Utofauti unauona uko wapi kwa hapa ambapo Rais Daktari Samia amefanya kwa miaka hii miwili ukitofautisha na serikali zingine? Kipi ambacho umekiona kwa sasa?
Serikali zote za CCM, kama ukiniuliza nitasema serikali zote za CCM hakuna tofauti. Ilani inayotekelezwa sasa hivi ni ilani ile ile ambayo serikali ya awamu iliyopita ilikuwa inaitumia, na ndio hiyo tunaitumia kutoa maendeleo kwa nchi yetu sasa hivi. Ukiniuliza mimi nitasema kauli ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiitumia ni kwamba kazi inaendelea. Mimi napenda zaidi kujikita, sisi kama wasaidizi wa rais tumsaidie mambo kweli yaende. Na ndio maana nasisitiza kwenye kipande ambacho mimi nimepewa cha dhamana, nataka nivuke malengo.
Mm.
Nataka nivuke malengo ili tukija kuonana tunaposema wewe Polepole, ulikuwa sehemu ya awamu ya sita, ulipewa dhamana ya ubalozi, ulifanya nini?
Mm.
Nitasema katika kipande changu mie, kwa sababu vipande tuzungumziani, nitasema kule nilivuka malengo niliyokuwa nimepewa.
Lakini natamani pia uliseme hili, umekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu Polepole. Mikutano ya hadhara imeruhusiwa kufanyika baada ya kipindi kirefu kabisa, miaka hiyo takribani 7 kutokufanyika kwake. Kipi mtazamo wako kwenye suala hili?
Hili swali nalo sitaka kulipatia majibu kwa sababu nzuri tu.
Lakini unaona sasa
Ningependa sana kujikita kwenye mambo ya mimi mwana mtu wa kimataifa siku hizi kama watu wa Yanga.
Yes.
Lakini niseme tu ya kwamba umahiri wa diplomasia ya kimataifa na sera yetu ya mambo ya nje ni sera ya mambo ya ndani. Yaani mimi nikiwa Malawi ninatekeleza sera ya mambo ya nje, lakini ndani ya akili na moyo wangu yale mambo nayafanya nje nataarifiwa na sera ya mambo ya ndani. Kwa hiyo saizi napenda kujikita, tuzungumze Malawi na Tanzania.
Okay. Hapo hapo Mheshimiwa Polepole, umezungumza vizuri kuhusu mahusiano haya ya kidiplomasia. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasemwa, wanadiplomasia hawa wanakiri baadhi ya vitu ambavyo wao wanasema ndio misingi ya demokrasia. Miongoni mwa hayo ni kuruhusiwa kwa uhuru wa wanasiasa kufanya kazi. Baada ya mikutano hii kuruhusiwa, nyie ndio wanadiplomasia, mnafanya kazi kwenye diplomasia, nini kinabadilika?
Tunasema tu Tanzania ni sehemu ambapo watu wana uhuru wa kufanya mambo yao kwa mujibu wa katiba. Kiingereza nitasema hivi, it has always been like that, yani kwa mara zote imekuwa hivyo.
Mm.
Na kazi yetu sisi ni kuendelea kuwajengea mazingira na kuwashawishi watu kutoka nje. Kwa mfano, ningesema jambo la mwisho la kuonyesha kwamba Tanzania kuna mazingira mazuri ya kufanya hivyo, tumeshawishi kampuni kubwa kabisa huko Malawi kuja kununua gesi hapa Tanzania kwa ajili ya kujenga kiwanda kikubwa cha kuzalisha umeme kule Malawi, eneo linaitwa Salima.
Aise, hongera sana.
Kwa hiyo ingekuwa hatujafanya kazi hiyo vizuri kama wanadiplomasia kuwashawishi, wasingekuja kwetu, wangekwenda huenda nchi nyingine.
Haya, pengine unatamani kumuuliza swali Mheshimiwa Balozi hapa.